PTVTANZANIA ama vipi?
Ulivyomuoa zile tabia za kuchepuka chepuka ziliendelea au ziliachwa?
Tena aliendelea zaidi, akawa nachipuka na ndugu zangu, nakutana naye na wakuta anatoka kwenye pombe, ameshikwa kiunoni.
PTVTANZANIA ama vipi?
Akasema nisamehe, nisamehe, yeye nikamtandika, akaingilia uvunguni.
Sasa ni mwaka gani mzee, tufahamu hapo sasa.
Mwaka sasa 86.
Yaani yule aliyekula mali ni
Mama Kanumba. Hakunipa hata senti, akala zote. Sasa mimi nikashangaa, mali ya Kanumba aliila yote, kumbe aliwaambiaga mimi nishafariki. Sasa mimi nikashangaa, mali hiyo aliila yote, kumbe aliwaambiaga mimi nishafariki. Magari na hela ya benki. Mimi nauma mguu, sikutaka kubishana, lakini bahati nzuri nilichofurahi kwamba alitaja mahakamani kwamba mali iliyoachwa ni ya baba yake na mimi na Bosco ambaye sio mtoto wangu.
Yule Seti Bosco aliyefariki.
Sio mtoto wangu, mtoto wa shemeji.
Sawa sawa.
Halafu Abela alikuwa mwanamume mwingine na Tina ni wa baba mwingine. Nilimekuta ameshachwa na wanaume hao.
Sawa sawa. Kwa hiyo Mama Kanumba wakati huo wewe tayari ulishapewa taarifa kwamba kuna benki kuna kiasi fulani cha hela, lakini pia kuna vitu fulani.
Yeye ndio alikuja kuniambia baba, na hiki na hiki na hiki na hiki
kabla hajafa sasa.
Sasa na kuzikwa yeye gazeti lipo aliandikaga mapema, mimi nikifariki nipeleke kwa babu yangu wa jina langu Kanumba. Na wakati wa mazishi nilisema aletwe huku ili tumpeleke kwa rafiki yake. Mama uroho akang'ang'ania huko kwamba ili apate hela ya limbarambi, akapewa akara zote. Haya magari nayo yote akachukua seti akafanya fujo, kampuni ya Kanumba wakailamba yote. Kwa hiyo na hela akaanza kuwa analipwa yeye,
sio wewe tena,
sio mimi tena. Basi nikampigia Waziri Mwakyembe nikamwambia mzuie wote mali tupate wazazi.
PTVTANZANIA ama vipi?
Leo anasema kwamba mimi nilikuwa mchipuko.
Kwamba wewe ulikuwa mchepuko.
Anasema mimi nilikuwa mchipuko. Kama mchipuko aliolewa na mwanamume wa kwanza akafukuzwa kwa kuchipuka, wa pili akamfukuza, wa tatu akamfukuza. Nikamkuta kwenye nyumba ya wasafiri anabeba katoto kadogo, naenda benki, akanililia, mimi nimefukuzwa na mume wangu fulani, nisimtaje jina. Basi nikamhurumia kale katoto. Basi nikamchukua, nikamchukulia, nikamwekea chumba, nikampangisha. Basi nikanunua kitanda. Walifukuza pamoja na mama yake na katoto ka mwezi huu, mwezi mmoja, kale ka mwanamume wa mwisho. Maana kazi yake alikuwa na tabia ambayo wanamfukuza wanaume. Basi nilipomchukua tabia hiyo hakuiacha.
Kwa hiyo sasa Mama Kanumba sasa huyo alikuwa na tabia ya kufukuzwa fukuzwa na wanaume, kwa hiyo akawa ameachika zaidi, akawa ameachika na wanaume zaidi karibia watatu sasa.
Mama Kanumba Wanne.
Kwa hiyo akawa ameachika na wanaume wanne.
Mimi wanne sasa.
Na wewe ni ukawa ni mwanaume wanne kumuoa. Ulivyomuoa zile tabia za kuchepuka chepuka ziliendelea au ziliachwa?
Tena aliendelea zaidi, akawa nachipuka na ndugu zangu. Ndio kitu kikubwa mpaka nikachukia. Kuja kuambiwa kweli anachipuka na ndugu yangu wa kijiji hiki kimoja.
Akachipuka. Kuja kwenda usiku nakutana naye na wakuta anatoka kwenye pombe, ameshikwa kiunoni. Basi nikamchapa, nikamchapa, nilipomchapa nikamwacha. Nilipomwacha ndio kisa cha kwenda kumficha Kanumba anikomoe.
Kwa hiyo baada ulivyo yani sasa tuseme sasa hapo ulimfumania sasa.
Nilimfumania nilivyoelezwa na wale. Sikuwa naenda safari kwa Moshi. Niliporudi waliponiambia nikaenda kuvizia. Nimevizia kweli, ilipofika saa 3 usiku nikamwona anakuja na mwanaume yule ndugu yangu kabisa wa huko kwa Mwanza, alikuwa anafanya shireku. Basi wamelewa pombe, wameshikana kiunoni, nikawacha wakaingia. Nikampiga kwanza yule ndugu yangu, akasema nisamehe, nisamehe. Yeye nikamtandika, akaingilia uvunguni. Nikasema basi akuoe huyo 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 JJ. Alikuwa anaitwa bwana JJ, alikuwa anafanya shireku. Nikamwacha.
Hapo sasa ni mwaka gani mzee, tufahamu hapo sasa?
Mwaka sasa 86.
86 ambapo sasa mama Kanumba sasa alikuwa anachepuka sasa na ndugu yako wa karibu.
Alikuwa anachepuka na ndugu yangu wa kiume ambaye wa kijiji chetu kimoja, jamaa yangu kabisa. Sasa akichukua nikienda safari, anaenda anachipuka, anakuja kusingizia mke mwenzie kwamba anachipuka, kumbe yeye ndio anachipuka. Majirani zake ndio akaniambia, ukija uja kimya asikuone. Basi nikaja kimya, nikafikia kulala. Kweli hayupo, Kanumba yuko peke yake, peke yake pale anabembelezwa na jirani. Ndio akaingia sasa, ndio nikamtandika, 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 nikamwambia kumbe tuna wanaume wawili, basi akuwe huyo JJ.
Sawa sawa.
Basi ndio akaenda kumficha nilivyo msikusimulia. Damu yake Kanumba naye akasema hakuna, mnipeleke kwa baba. Babu yake alikuwa mganga wa mkoa.
Na babu yake nani sasa hapo?
Babu yake na Kanumba, mama yake na Flora. Sasa akaja kukatibu, anakakapima haoni. Kalitoa neno moja tu, kakamwambia mama, msiponipeleka kwa baba nitakufa. Basi akapuza, akapa dawa kana kunywa, kakamwambia tena. Mwisho mama yake akamwambia, msikilize mjukuu wako Kanumba, unasemaje? Nipelekeni kwa baba, huko nitakufa. Kamepandisha mabega kama kalikuwa kabeba mzigo. Basi kakakataa kula. Ndio alipo akapewa nauli na baba yake, kaambiwa lipelekeni hili likabila. Wakalipe, maana likasema mimi sio Mhaya, mimi ni Msukuma. Wakina kabila wale dada zake sasa.
Kwa hapo sasa tayari mama Kanumba ameshampata mwanaume mwingine sasa.
Huko sasa ndio alikuwa anachipuka vizuri, ndio mtoto akapata manani makili au kumemenda, akakonda sana. Kumemenda haina dawa mpaka aachane na mama yake. Nalo likamwambia nipelekeni kwa baba, huko nitafariki. Alipofika kama Ndobo, ndio nikakwambia lilikunywa chai Mwanza, likanywa chai, wakaja hapa linacheka tu. Lilipofika nikaliita, baba unaumwa nini? Siumwi. Nikupeleka hospitali. Nikalichukua nikalipeleka hospitali, wakapima hamna. Wakasema huyu mzima, labda alikupenda, alikutaka damu yake. Kanumba akawa mzima mpaka limekuwa hivyo hivyo, mpaka nimemfundisha na gitaa, vitu vyote, kuimba kwaya. Na ndio maana uliona hata huko walipohamia kule Dar es Salaam, yeye angalika asi ni Lutheran, alikataa, Alisema mimi naenda dini ya baba AIC. Ndio maana amezikwa na kanisa la AIC. Mwimba kwaya mashuhuri wa kwaya, napiga kinanda, piga gita na kucheza na kuigiza. Basi ndio matokeo yake ya hayo sasa. Ndio naomba mimi msaada kwa Watanzania waweze kunisaidia.
Injili maana yake ni habari njema. Habari njema za ujio wa ufalme, ufalme wa Mungu hapa duniani. Hapa duniani. Kwa hiyo unaposikia injili maana yake ni kwamba ni habari njema, good news of the coming of government system of God in this world, yani kupatikana kwa serikali ya Mungu hapa duniani. Hiyo ndiyo habari njema na hiyo ndiyo gospel. Tutakuja kueleza kwa undani zaidi. Kuna watu wanachanganya kati ya ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu. Kuna wakati katika maandiko kumetumika neno ufalme wa Mungu, lakini ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Hili ni sawa, yani unaposema mfalme wa mbinguni na ufalme wa Mungu ni kitu kile kile. Mwandishi wa Biblia huyu Mathayo ndiyo amekuwa akitumia ufalme wa mbinguni, lakini wengine wote hizi gospel zingine tatu, Luka, Marko pamoja na Yohana, wenyewe wanatumia ufalme wa Mungu. Kwa hivyo mtu asije akaniuliza kuna tofauti gani kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Ni kitu kile kile tu. Yaani unaposema ufalme wa Mungu na nikasema ufalme wa mbinguni, I mean the same thing, namaanisha kitu kimoja. Kwa hivyo mtu yoyote anapozungumza habari za kuhubiri injili, tunapeleka injili vijijini, tunapeleka injili kwa watu wa mataifa, tunapeleka injili, manake anakwenda kuwahubiria watu wafahamu kwamba duniani inakuja serikali ya Mwenyezi Mungu hapa duniani. Tunawahubiria watu. Unaposema injili ya ufalme, unakwenda kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Hii nitakuja kueleza vizuri zaidi. Ni kwamba unakwenda kuutangazia ulimwengu, kuwatangazia watu wa Mungu kwamba haya matatizo yote yanayoendelea duniani, solution ni kuja kwa serikali ya Mwenyezi Mungu hapa duniani ambayo itakuwa na mfalme. Ili pawepo na serikali lazima kutakuwepo na mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Ambaye ni Yesu Kristo. Lakini huo ufalme wa Mungu, mahala palipo na ufalme lazima pawepo na mipaka kwa maana ya ardhi, lakini pawepo na sheria, pawepo na sheria. Kwa hivyo hii ndio inaitwa kingdom. Kingdom ni maneno mawili hapa, ni dominion pamoja na king. Kwa hiyo ndio unapata kingdom, ufalme. Kwa hivyo mahala palipo na ufalme tunazungumzia form of government, ni mfumo wa serikali ambao unaitwa, kuna mfumo wa ufalme, ni mfumo wa serikali, lakini pia kunakuwa na mfumo wa serikali unaoitwa demokrasia. Kwa mfano Tanzania ni taifa la kidemokrasia. Mfumo wa serikali ya Tanzania ni mfumo wa kidemokrasia. Lakini Biblia nzima, unaposoma habari za ufalme wa Mungu, ni mfumo wa serikali ambao sheria za Mungu, kwa maana zile amri 10 za Mungu, ndizo zitakazoendesha hiyo serikali ya Mungu. Biblia ndio inakwenda kuwa katiba ya wale watoto wa Mungu katika ufalme wa Mungu, na mfalme kiongozi wao atakuwa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Haya tutakuja kuyaeleza na kuyafafanua vizuri kwa mujibu wa maandiko. Sasa utakuja kuniuliza, mbona Yesu alisema alipoulizwa ufalme utakuja lini, akamwambia ufalme wa Mungu uko ndani yenu, niko uko ndani yenu.
Lakini pili, alipomwambia pale Pilato kwamba ufalme wa Mungu, ufalme wangu sio huu. Yote hayo tutakuja kuyafundisha taratibu. Lakini tunapozungumza ufalme wa Mungu kwa mujibu wa Biblia hii, we mean the government system ambayo itakuwa na mfalme kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na huyo mfalme atakuwa ni Yesu Kristo. Na ardhini hapa kutakuwa na mipaka, kutakuwa na sheria, na huu ufalme wa Mungu utakaoendeshwa na Bwana Yesu Kristo as a King of Kings utakuwa ni ufalme wa milele, utakuwa ni ufalme wa milele. Watu wataishi kula na kunywa, itakuwa ni taifa la asali na mito, hakutakuwa tena na maisha ya dhiki kama tunayoyaona yaliyopo hivi sasa. Kwa hivyo Yesu alipowaambia watu kwamba tena nyakati za mwisho, kipindi ambapo hekalu litakuwa linabomolewa, dalili za kuja kwa Bwana Yesu zitakuwa nyingi na za mwisho wa dunia, kama nilivyoeleza katika utangulizi, ni kwamba watu habari njema wanayoiexpect, wanayoitegemea ili waweze kupona haya maisha ndani ya dunia hii, ni kuja kwa serikali ya Mungu duniani. Ni kuja kwa serikali ya Mungu duniani. This is the good news. Sasa usiongelee habari za ufalme wa Mungu huko hapa, huko rohoni. Habari za sijui ufalme wangu sio huu, alipoulizwa na Pilato. Haya yote nitakuja kuyafafanua na kuombeni sana wenzangu wale ambao mnakuwa na haraka sana, muwe na uvumilivu. Neno la Mungu katika nyakati za mwisho nasema hapa ndipo palipo na subira ya watakatifu. Subira ya kwanza ni kuelewa vitu, kufundishwa vitu ambavyo hujawahi kufundishwa. Unahitaji subira, unahitaji kusikiliza na kujifunza kwanza ili uweze kuelewa. Kwa hivyo when you speak about gospel, we are speaking about the coming of the government system in this world of God. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anakuja kuitawala dunia kupitia mwanadamu anayeitwa Yesu Kristo na kuanzisha serikali yake hapa duniani ambayo itaendeshwa kwa mujibu wa sheria alizozileta Mwenyezi Mungu kupitia Musa pale katika Sinai. Ndio maana wakati fulani Yesu alisema, mimi sikuja kutangua Torati wala nabii. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa 12 unasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna amri na kuna imani. Kwa hivyo ili uweze kuingia kwenye huu ufalme wa Mungu anaokuja kuanzisha Bwana wetu Yesu Kristo, lazima uzijue amri za Mungu, uwe mwaminifu katika sheria za Mungu. Katika Mathayo 19 ile mstari wa 17 Yesu Kristo anaeleza yule anayetaka kuingia katika ufalme wa Mungu lazima uzishike amri. Umenielewa? Ili uweze kupata uzima wa milele, lakini uwe mwaminifu katika imani ya Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo vikiwa vyote kwa pamoja, wewe unapata tiketi ya kuingia katika ufalme wa Mungu unaokuja kuletwa hapa duniani na Bwana wetu Yesu Kristo, ambao utakuwa ufalme wa milele kama tutakavyoeleza. Kwa hivyo hii ndiyo tafsiri ya Gospel of Kingdom au Injili ya ufalme wa Mungu. Ni habari njema za ujio wa ufalme wa Mungu hapa duniani, kwa maana ya government system kama ile ya Daudi, kama ile ya Solomoni, kuwepo na mahakama, kuwepo na makadhi, kuwepo na mfumo kama ulivyo mfumo wa Tanzania, taifa linalojitegemea linalojiendesha kwa mfumo wa kiserikali. Kuna bunge, kuna mahakama, kuna na serikali. Hiyo ndiyo dola. Kwa hiyo inakuja dola ya Mungu hapa duniani ambaye serikali lazima iwe na serikali ambayo kiongozi wa serikali huyo ni mfalme ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, pamoja na sheria ambazo zinazotumika ni zile sheria amri 10 zile. Lakini imani ya Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo itakayokupa tiketi ya kuwewe kuruhusiwa kuishi ndani Ya huu ufalme wa Mungu ambao unaokuja. Kwa hivyo good news for you son of God, mtu wa Mungu, kwamba haya mateso yote tulionayo duniani ni kwa sababu hatuna government system ya Mungu. Sasa huu ni wakati wa kuanza kuhubiri ujio wa serikali ya Mungu hapa duniani.
PTVTANZANIA Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA Online.